Kijana anaitwa Hamisi, ana miaka 19. Mimi ni Flora, ni mkurugenzi wa Nitetee Foundation. Ni katika kazi ambazo tunafanya na kazi kama za kusaidia watu kama Hamisi ni moja ya kazi ambazo tunafanya. Kwa hiyo huyu mtoto niliambiwa na mama yake rafiki yangu anaitwa Najat kwamba kuna mtoto anakaa pale Kariakoo anaomba na anateseka sana. Kwa hiyo nilivyokuja huku Dar es Salaam nikaambia nitaenda kumuona. Lakini mara kwanza alivyojaribu kwenda kuongea naye tukamuone, Hamisi mwanzo alikataa. Lakini yule mama aliongea naye vizuri akawa amekubali. Nikatoka nikaenda nikamuona pale, nikaongea naye, nikamuuliza maisha wanayoishi, nikataka kuona anapoishi, nikamchukua pale, wakaniambia wanamchukua na bajaji, wanambeba hivyo, walikuwa kwenye gunia. Kwa wakawa wanambeba, wanamweka kwenye bajaji. Akishaingizwa kwenye bajaji anapelekwa kwenye ile nyumba aliyokuwa anaishi. Pale kwenye ile nyumba alikuwa anaishi ni padogo sana. Kwa hiyo hakuna hata hewa. Ni sehemu ambayo alikuwa akishawekwa, yani hawezi kujigeuza, joto ni la kwake, kila kitu. Alafu nyumba ilikuwa pia inahisi ilikuwa inavuja. Kwa hiyo nilivyoona ile nyumba nikaanza kumleta kwa jamii, nikamleta kwa Watanzania kupitia social network, wakajitolea kweli kumsaidia. Kwa hiyo katika michango tuliyoipata ndio tukaweza kumtafutia hii nyumba hapa, tukamnunulia godoro angalau, tukamwekea feni na vitu vingine vidogo. Lakini tulimpeleka Muhimbili. Tulipompeleka Muhimbili tulianzia hizi hospitali nyingine ndogo ndogo kwanza, kwa sababu tuliona tukienda kwenye hospitali kubwa mizunguko itakuwa ni mingi. Kwa hiyo tulikuwa tunatamani afanyiwe vipimo kama malaria, typhoid, kwa sababu aliniambia miaka mingi amekaa ndani hajawahi kutibiwa. Kwa hiyo tulipofika hospitali za kwanza wakimuona tu alikuwa anatufukuza. Kwa hiyo tumeenda hospitali kama tatu, mwisho wa siku tukaenda Muhimbili. Tulipofika Muhimbili wakampokea, wakamwangalia. Kwanza tulienda moja kwa moja private ili tuweze kupata ile huduma ya haraka. Lakini waliitana madaktari zaidi ya 10. Wakamwangalia wakatuambia hapana, hapa mpelekeni, muwe kama mmekuja tena mumpeleke emergency ili aanze vipimo vya awali kabisa. Kwa hiyo tukampeleka, tukaanzia sehemu ambayo alituambia. Hamisi wakamchukua vipimo, lakini pia hakulazwa, tukamrudisha nyumbani akaendelea kufanya vipimo. Kwa hiyo kuna majibu ya vipimo vyake ambavyo vimeshatoka, lakini kuna majibu ya vipimo vyake ambavyo bado tunaendelea kufuatilia. Kwa hiyo Hamisi yupo, anaumwa, kama ukiangalia miguu yake sasa hivi ina vidonda na kilo zake zinazidi 250, kwa sababu hii sio maji, hii ni nyama kabisa. Hata ukigusa hivi anasikia. Kwa hiyo ni mtoto ambaye amekuwa na uvumilivu sana. Lakini hapa tuko na mmoja ambaye alienda naye India wakati kabla hajavimba hivi alivyovimba. Alivyoenda India ndo alikatwa huu mguu wake mmoja. Alivyokatwa mguu akaja anafanya mazoezi kidogo, sijui kutokana pia na uchumi ndo akaanza kuvimba. Kwa hiyo ndo amevimba mpaka amefikia hapa, lakini matumaini ya Hamisi, anajua atatembea na ataweza kurudi shule na kusaidiana na mama yake mzazi, kwa sababu pia mama yake mzazi ni mgonjwa na wala hayuko hapa. Kwa hiyo tunamshukuru sana, kuna kijana ambaye anamhudumia Hamisi kwa karibu kabisa, kwa sababu kazi ya kumhudumia mtoto, ukimwangalia mwili wako umeenda mpaka kule. Anapojisaidia lazima ujiulize anahudumiwa vipi kusafishwa. Kwa hiyo huyu kijana anayemhudumia kwa kweli sisi sidhani kama tuna ambacho tunaweza tukamrudishia. Huu mguu wa Hamisi unajikunja unakuja mpaka hapa, kwa sababu hapa katikati panaonekana kama hakuna mfupa. Kwa hiyo akitaka kumhudumia anamkunja Hamisi, analala. Hizi nyama zote yani niliona mimi jana. Kweli nyama zote zinamlalia mtoto mpaka yani anabaki tu sura. Kwa hiyo naombeni tumuombee Hamisi na tuombe madaktari wasitoe majibu ili tujue Hamisi anasaidiwa vipi.
Nilikuwa natembea tu, kwa bahati mbaya nikadondoka nikavunjika. Ndio mpaka leo nilivyokuwa hivi. Kwa kutembea inawezekana, ila kwa unafuu, kwa kutambaa kuendelea na masomo inawezekana, kwa kunipunguza tu nyama. Lakini mwenyewe kitu nilikuwa nachotaka ili kwa kuelewa zaidi, yani ningekuwa na furaha niwe na wenzangu kule kule shuleni.
Lakini marafiki pia uliokuwa nao wanajitahidi pengine kuja kukutembelea mara moja moja.
Marafiki ambao kule nilipokuwa napokaa wanakuja, wanakaa na mimi, baadaye wanaondoka kwao.
Kaya kwa kunyanyuka.
Ninachoomba misaada yao wanisaidie, mi bado mdogo nateseka, na vitu vingi vya kufanya. Masomo bado sijamaliza. Ama usiku nikafanya mtihani ndio siku miguu ilivyoanza kujaa nikashindwa hata kwenda kufanya mtihani wa kumaliza la saba. Ninachowaomba wanisaidie niende hospitali Ili niendelee kuendelea na masomo, mimi bado mdogo, nahitaji niendelee na elimu. Ndoto yangu kubwa ni nikija kumaliza shule, mimi nije kufanya yani na mimi nije kuwasaidia wenzangu ambao ni hali kama yangu mimi.
Maana hakuna jambo lolote Mungu aliwahi kushindwa kwenye neema yake. Na Mungu anasema atakaye niomba ikatoka rohoni mwake, basi nitatimiza ahadi yake. Kwa hiyo sisi tunaamini, tunamuomba Mungu huyu awafunike wale ambao tumewapa mamlaka, ambao wana uwezo wa kukusaidia, basi wajitokeze kwa namna moja ama nyingine wakusaidia Hamisi. Na mimi nitalisimamia la kwako nikishirikiana na Flora, lakini nitashirikiana na wasanii wenzangu wote ambao leo tumekuja wachache tu. Na nia tumewafanyia hata surprise. Kuna wasanii walikuwa hawajui tunaenda wapi, lakini kila mmoja aliyekuja hapa ana jukumu la kubeba kitu ndani ya roho yake. Usijione we ni mwamba, usijione unatembea, usijione we ni mtukufu sana, lakini unatakiwa kila unapolala au kila unapopiga hatua mbili umuombe Mungu sana sana. Leo Hamisi anafurahi, angetoka hapa labda angeenda kunywa na yeye soda sehemu, angeenda kucheza michezo ya watoto, lakini Hamisi akitoka hapa anarudishwa ndani. Akitoka ndani, na sio akitoka ndani, maisha yake yote ni pale ndani. Sasa jione wewe unaitoka hapa unaenda Sinza, unaitoka hapa unaenda Gongo la Mboto, unaitoka hapa unaenda kutembea Coco Beach. Hamisi anatamani kufanya vitu kama hivyo. Naiomba serikali yangu tukufu ambayo inaongozwa na John Pombe Magufuli, sisi wengine kama wawakilishi tu kwa namna moja ama nyingine tunapewa ridhaa na wenzetu, lakini ridhaa hii hatuwezi kuipokea peke yetu bila Hamisi kuwepo. Tunaamini Hamisi wewe ni nguvu kazi ya taifa. Taifa linakuhitaji na usikate tamaa. Watanzania wanakuhitaji. Wasanii hawa unaowaona tunakuhitaji. Flora anakuhitaji. Ndugu jamaa na marafiki tunakuhitaji. Tulicho nacho ni kidogo tu ambacho tumekuja nacho hapa leo. Tumekuja nacho hapa leo ni kidogo tu, na tumekuja hapa kufungua ukurasa. Tunaamini ndani ya wiki moja Hamisi, kama mimi au wenzangu, Mungu akitupatia afya njema, maana yake nao tunamtanguliza Mungu mbele, tutarudi hapa kwa kishindo kikubwa cha Simama Hamisi, na inawezekana. Tumeshapata masponsa, wadhamini wakubwa tu nimewapata kwa ajili yako wewe. Baada ya kusema hayo, mimi sina la zaidi. Nadhani tumemwona Hamisi hali yake, wote tuna jukumu la kumlea Hamisi. Hamisi ni mtoto wetu. Hamisi hapa nimeambiwa ana kodi ya nyumba, si ndio hivyo Flora? Ana kodi ya nyumba. Flora atatuorozeshea na mimi nitalisimamia hili. Flora atatuorozeshea kodi ya nyumba ni bei gani. Lakini kabla hapo Hamisi anahitajika kupata huduma nzuri ya kiafya hospitali. Kwa hiyo tunao wadau ambao wanaweza kutusaidia kufika katika kilele cha nini? Cha hospital, akasaidiwa Hamisi. Tusikate tamaa. Hakuna binadamu anaweza kukata tamaa kabla ya kifo. Wote sisi tunatembea na nini? Na kifo. Baada ya kusema hayo, Hamisi, wasanii tuliokuwepo hapa tunakupenda sana. Tunakuahidi tunakuja wiki ijayo. Namuomba Mungu akupe afya njema, nakuja wiki ijayo na utafurahi. Jumatatu nitakuwa na hiyo gemu yako. Jumatatu utapata hiyo gemu yako. Kama unataka kingamuzi, labda kuna kingamuzi cha Azam, sijui nini, naomba Flora wasiliana na mimi, nitafika hapa. Bahati nzuri nimepajua. Watafunga kwa gharama yoyote. Tunahitaji furaha yako. Watafunga hapa. Unahitaji kuangalia kama mshabiki wa mpira, unapenda Manchester au nani, tukufungie hapa.